Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Sio tu habari za kimichezo bali pia na zile taarifa katika nyanja zote, kwa maana ya kijamii, kisiasa, kiburudani, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Kumbuka leo ni siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zilizojiri hasa katika nyanja ya kimichezo. Lakini taarifa leo ni inasalia hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambapo kumeweza kuibuka na majibizano katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi mechi mbili za away, kwa maana za timu zote mbili kwa vigogo wa soka Tanzania bara. Hawa ni Simba na Young Africans, ambapo Young Africans walianza hapo siku ya jana mara baada ya kuweza kutoka sare ya kutokufungana dhidi ya timu kutoka kule mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba, ni Kagera Sugar. Lakini mnyama Simba, mnyama mkali anawika mwituni, yeye pia akiweza kuwagaragaza kikumbuka kwa kitoka kutoa dozi ya magoli 4 mbele ya timu ya Tembo FC katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini katika siku ya leo walikuwepo wakiminyana wakianzia ugenini katika mechi za viporo ya ligi kuu NBC soka Tanzania bara dhidi timu ambayo imeweza kupata nafasi kupanda daraja kutoka ligi daraja kwanza hadi kucheza ligi kuu. Hawa ni Mashujaa FC kutoka kule mkoani Kigoma ambao wanakwenda na mapigo na kauli mbiu kusema kwamba wazee wa mapigo na mwendo. Mara baada ya ushindi wa goli 1-0, goli pekee likipatikana mnamo dakika 16 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza Saido Antibiotic Father of Bujumbura. Yeye Ahmed Ally ameweza kuandika maneno mengi sana kupitia page yake ya Instagram, ikiwa inakaa kuwa kama akiweza kuwaponda Young Africans kwa kuweza kutokupata alama tatu muhimu katika mechi yao jana dhidi ya Kagera Sugar, huku watu wengi wakitazamia mechi ya jana Young Africans basi ingeweza kuondoka na magoli mengi, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini Ahmed Ally haya ni maneno ambayo ameweza kuposti kupitia page yake ya Instagram na kuweza kuandika kwa neno la kwanza aliweza kusema kwanza, na poleni sana na Simba mnaoishi kwenye gridi taifa, nasikia hamjaona boli leo, basi mmekosa uhondo vibaya mno. Ngoja ni wahadithie kwa ufupi tu, Mashujaa tumepelekea pumzi kiasi hawaamini macho yao. Lakini pia hakuishia hapo, akasema kwanza asante Mungu, ushindi wetu mzuri wa halali na tumevuna alama tatu muhimu, akiweza kuweka picha Saido Ntibazonkiza. Lakini pia akaja akamalizia na hili ambalo watu wengi wamelitazamia kwa undani zaidi kuhusiana watu wakiamini kwamba ameweza kuwapiga Young Africans kijembe. Hii imekuja mara baada ya kuweza kuposti picha akiweza kuandika ukitaka kujua goli moja lina thamani na goli moja ni gumu kulipata. Kuna watu jana wamecheza dakika 100, akaweka na alama ya plus kwa maana na zile zenye nyongeza, lakini wameshindwa kupata hata kimoka moja. Wana Simba tambeni, goli moja sio mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally amezidi kutamba katika mitandao yake ya kijamii, hasa kupitia picha ya Instagram kwa kuweza kuandika hivyo ambavyo mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya timu ya Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma, timu ambayo msimu ulipoanza iliweza kufika hadi top kule juu katika msimu wa ligi kusoka Tanzania bara akiongoza, lakini baadaye mambo yakaja ndivyo sivyo na kuweza kushuka hadi kusalia katika nafasi za mwisho. Lakini Simba mechi zao za away mara baada kutoka kwa Mashujaa kumenyana na Mashujaa, mechi inayofuata ni tarehe 6 siku ya Jumanne ni dhidi ya Tabora United. Baada ya hapo watarudi nyumbani Dar es Salaam Tanzania ikiwa wenyeji wanaenda kumenyana dhidi ya Azam FC ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 9 mwaka 2024. Mnaitwa Official Moto Msanuaji kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok unapatikana kama hivyo Official Moto Msanuaji, lakini pia tufollow kule Instagram tunapatikana kama Mashishi_TV. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika mara baada ya kuweza kupata ushindi goli moja hilo, akiweza kusema wana Simba inabidi watambe, kwa maana goli moja sio mchezo. Kuna wenzao kuna wengine wamecheza dakika 100 na zile za nyongeza wameshindwa hata kupata kimoja.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.